Mimi ni John Pazia, live on live kutoka A-Town, a city the city of praise. Niko na mke wa Reverend Adam Hajj au Mama Reverend. Nimesikia kwamba wewe ni mwanasiasa. Nini kimekusukuma kuingia kwenye siasa?
Niseme kile kimenisukuma kuingia kwenye siasa Pazia ni kuwa kule ndani ya siasa, kando na hapa kanisani, tunahitaji kuwa na wawakilishi kule ndani ambao watawakilisha neno la Mungu kule, ambao watawakilisha kazi kule ndani, kwa sababu kila wakati tunalalamika, tunasema mambo hayaendi sawa. Kwa nini sisi tusiingie ndani tuweke mambo sawa sawa? Hiko ndio kimenisukuma ya kwamba tuingie kule ndani niweke mambo sawa sawa, yale ambayo mimi naona hayakai sawa niyaweke sawa, nikiwa natumia sheria za kiungu.
Okay. Na harakati za siasa unazifanyia katika nchi gani?
Harakati za siasa nazifanyia nchini Kenya. Mimi ni Mkenya, niko Tanzania sababu ya huduma ya mume wangu, lakini mimi ni Mkenya kwa kuzaliwa. Kwa hivyo pale Kenya ndio napambana kisiasa.
Okay.
Ndio.
Na huko labda kaunti ipi naweza kusema ama mkoa upi kwa Kenya unagombania?
Amina. Mimi niko Taita Taveta County, pale Voi Town, Taita Taveta County.
Okay.
Ndio.
Sasa mwakani ndio utagombania ama hebu tuelezee kidogo.
Saa hizi nimeanza harakati za mashinani.
Okay.
Nimeanza kuuza sera zangu pole pole, kwa sababu lazima watu wajue ni nini unataka kufanya, ni maendeleo gani utawaletea. Alafu baada ya hapo siasa zitakuwa ni mpaka mwaka 2022. Kwa hivyo wakati huo ndio nitasimama, ila wakati huu niko mashinani nikitayarisha ground. Kenya tunasema tunatayarisha ground kwanza.
Okay.
Amin.
One minute, nataka uongee na binti ambaye ni church girl na anasikia wito ndani yake wa kuwa mwanasiasa, lakini anaogopa, ana hofu kwamba nitaanzaje, watu watanichukuliaje.
Kwa binti ambaye niseme kwa mabinti wote kanisani, kwa sababu mabinti zetu, kwanza niseme mabinti wana uwezo mkubwa sana, ni vile hawajajitambua. Binti anapojitambua ni kitu cha muhimu sana. Kitu cha pili ambacho nitasema kwa mabinti, ukisikia una wito ndani yako, kwa sababu naamini ni wito, ukisikia una wito ndani yako na una msukumo ndani yako, usiangalie ni nini kimekuzunguka, nani amekuzunguka, kuwa mjasiri. Kuwa mjasiri, usiangalie kitu kimoja. Huwa mabinti wanaangalia wanaume wangapi wamenizunguka, nani atanishinda, nani atafanya hivi. Wewe mwenyewe jiamini kwanza, amini kwanza. Wewe binti ni shujaa, wewe binti una uwezo wa kuleta mabadiliko hata katika nchi yako, kwa sababu sio wanaume peke yake huleta mabadiliko, hata mabinti tuna uwezo wa kuleta mabadiliko. Kwa hivyo jiamini, kuwa na ushujaa, alafu chukua hatua. Bila kuchukua hatua hakuna kitu unaweza kufanya. Kwa hivyo jambo la kwanza jiamini, la pili chukua hatua bila uoga na utafanikiwa. Amina.
Pastor Adam Hajj, kitu gani unapenda sana kwake ukiwa Kenya una miss?
Kitu cha kwanza, napenda jinsi anavyonipenda. Hakuna mtu ananipenda jinsi anavyonipenda. Napenda jinsi anavyonipenda, napenda ucheshi wake. Kando na kuwa kwenye madhabahu, yeye ni baba, yeye ni mume. Tukiwa ndani ya nyumba ni mume wangu. Kwa hivyo kuna ucheshi, kuna furaha pale, kuna michezo hapa na pale, naifurahia sana. Jambo la tatu, natamani ukweli wake. Ni mkweli, hajui kuweka vitu ndani. Ameumia, anakwambia ameumia. Hajaumia, hajaumia. Akiwa na furaha utajua, akiwa hana furaha utajua. Na hivyo vyote vinanifurahisha. Ndio.